Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imewaelekeza watendaji wa uchaguzi mkuu wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania bara kuishi kwenye viapo vyao walivyoapa wakati wote wa utekelezaji wa majukumu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Maelekezo hayo yametolewa na mwenyekiti wa tume hiyo, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacob Mwambegele, Agosti 5, 2025 mkoani Mbeya, alipotembelea na kushuhudia namna mafunzo ya watendaji wa uchaguzi ngazi ya kata yanavyoendelea katika mikoa ya Mbeya na Songwe.
Mmekula kiapo cha kujitoa kwenye wanachama wa vyama vya siasa. Mnapaswa kutii na kuviishi viapo vyenu wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yenu.
Akiwa katika jiji la Mbeya lenye majimbo mawili ya uchaguzi, Mbeya mjini na Uyole, na baadaye kutembelea majimbo ya Mbozi na Tunduma mkoani Songwe, Jaji Mwambegele amewakumbusha watendaji hao kutofuata maelekezo ya mtu au taasisi yoyote isipokuwa maelekezo kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Katekelezeni majukumu yenu kwa kufuata sheria, kanuni, taratibu na maagizo ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Msiende kupokea maagizo toka sehemu nyingine, toka kwa kiongozi mwingine. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni tume huru, haipokei maagizo kutoka kwa kiongozi yeyote, na ndiyo maana inatekeleza majukumu yake bila malalamiko kutoka kwa yeyote awaye. Kwa hiyo nendeni kavitriti vyama vyote sawa sawa.
Mwenyekiti huyo wa tume amesema mafunzo hayo ya watendaji wa uchaguzi ngazi ya kata ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani uliopangwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu wa 2025, ukiwa na kauli mbiu isemayo kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Aidha, Jaji Mwambegele amebainisha kuwa wakati yeye akiwa mikoa ya Mbeya na Songwe, wajumbe wengine wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wapo katika mikoa mingine hapa nchini wakifuatilia namna mafunzo hayo ya uchaguzi kwa watendaji ngazi ya kata yanavyoendelea.
Nimekuja hapa Mbeya, wenzangu wengine wamekwenda mikoa mingine, maana Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tuko makamishna 6, tulikuwa 7, mwenzetu mmoja alitangulia mbele za haki, tumebaki 6, na tumesambaa kuja kuwaona ninyi jinsi ambavyo kazi inaendelea.
Mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.